Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na leo tutazungumza kuhusu yanayojuzu kwenye sala, yani mubahat as-salah, yanayofaa na kujuzu kwenye sala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, miongoni yanayofaa kuyatenda katika sala, wenye ilmu wanatuambia kwamba ni tambihu al-imam bitasbihi lahu inda al-khata'i, ni kumzindua imam kwa kuleta tasbih wakati anapokosea. Na tasbih ni kusema yule maamum akamwambia imam pindi anapokosea kwa kusema subhanallah. Na hii ni kwa upande kwa wanaume tu. Ama kwa upande wa wanawake, falmashruu fi haqqihinna at-tasfiq, wao wanapaswa kupiga makofi kwa kauli yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, man nabahu shay'un fi salatihi, atakaye kosea chochote katika sala yake, falyusabbih, basi amzindue wa kuleta tasbihi lahu, fa innahu idha sabbaha iltufat ilayhi, kwa sababu ukimzindua kwa tasbih basi atageuka na kurejea katika haki. Wa innama atasfihu linnisai, lakini kupiga kofi au kajipiga kidogo juu kwa mkono wako, hii ni kwa upande wa wanawake tu. Kwa hivyo jambo hili linaruhusiwa katika sala. Jambo la pili, ndugu zangu wa Kiislamu, albukau li amri al-akhirah, mtu kulia ikiwa ni jambo la akhira hilo, kwani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akitoa takbira ihram, basi husikika kilio chake katika kifua chake kama sauti ya simba anayepambana. Na hii kwa yule ambaye hafanyi maksudi. Ama yule ambaye kama atafanya maksudi hivyo, basi haiwezi kusihi. Na kilio si katika matendo ya sala, lakini kama atakusudia kusoma Qur'an na ikamliza au ikamsababisha kulia, basi hakuna tatizo lolote biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu ni alfi'lu alkhafif liislahi sala, ni mtu kufanya kitendo kidogo tu hivi kwa ajili ya kutengeza sala yake. Kwa mfano kama kuweka sawa vizuri sala yako, safu yako imekaa vibaya labda, au kuondoa takataka au maudhi yameingia katika jicho lako au mdomo wako, au sehemu nyingine wataka mfukuza au kumtoa nzi aliyoganda kwenye uso wako au pua yako. Na hii kiasi tu cha kufanya hivi na ukamaliza. Kwa hivyo iwe aqallu fi'l, adna haraka, iwe kitendo kidogo, haraka ndogo basita, basi hakuna tatizo lolote. Ndugu zangu Waislamu, vile vile yanayojuzu katika sala ni kuua al-aswadaini, hawa viumbe viwili vyeusi, alhayya nyoka, wala aqrab na nge. Hawa ikiwa watakujia katika sala au mmoja katika hawa au mfano wa hawa wenye hatari Na kukuharibia maisha yako, basi inajuzu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema uktulu al-aswadaini fi salah, waweni hawa wawili weusi wa wenye kuleta maudhi ukiwa ndani ya sala, alhayata nyoka, wal aqraba na nge. Ndugu zangu Waislamu, vile vile yanayojuzu katika sala tanjiyatu nafsi au almali min alhalak, kuiokoa nafsi yako au hata mali na kuangamia. Kwa hivyo sheria ya Kiislamu imekuja hifdhi hadhi maqasid, kuweza kulinda makusudio haya ya kisheria, na ni dharura ya lazima kuilinda nafsi yako. Kwa hivyo kija kutokezea jambo la hatari lolote, unaweza ukajiokoa ukaendelea na sala yako. Ndugu zangu Waislamu, haya ni miongoni mambo ambayo yanasihi na yajuzu hata ukiwa ndani ya sala. Wallahu a'lam wa ahkam.